Ahlan wa sahlan wa marahaba na karibu mwanafunzi kaski hii ya leo, kaski ambayo bila shaka tunataka tuko katika kipindi murua sana, kipindi cha UHONDO wa Fasihi na Lugha. Kumbuka fika kwa jana katika kipindi hiki kuna mambo ambayo tulikuwa tunaweza kuangazia ama tuliweza kuangazia ama niliweza kuzungumzia hapo kidogo, na bila shaka yalikuwa yanahusu msamiati wa soko, msamiati ambao msamiati wenyewe ni msamiati wa soko. Na labda kabla niendelee ama labda kabla niangazie yale ambayo bila shaka sikuwa nimeyakamilisha kuhusiana na msamiati wa soko, ningependa tu kujieleza kinagaubaga, nalo sina budi kuangazia majina yangu. Mwite Mwalimu Issa Kubasu, mwalimu aliyebobea hasa katika lugha nyenzi tasnia Kiswahili. Katika kipindi hiki mwanafunzi, ni kipindi ambacho tuangazia mambo mengi, tuangazia fasihi pia, kando na lugha mwanafunzi tuangazia fasihi, na ndio maana kipindi chenyewe kinafahamika kama kipindi cha UHONDO wa Fasihi na Lugha. Na katika fasihi mwanafunzi, tutakuwa tukiangazia fasihi simulizi na vile vile tutakuwa na budi kuangazia fasihi andishi. Katika fasihi simulizi natumai ni fasihi ambayo huwasilishwa kwa njia ya mdomo, ilhali fasihi andishi ni fasihi ambayo mwanafunzi huwasilishwa kwa njia ya maandishi. Haya tutakuwa tukiangazia tutapokuwa tukiangazia fasihi andishi, kuna vitabu anuai aina ainati, yani kuna vitabu aina mbalimbali ambavyo kwavyo tutakuwa tukiviangazia, tukiangazia labda katika shule ya sekondari ya msingi ama junior secondary. Tuna vitabu katika grade ya 7 tuna novela ambao bila shaka pale novela tuangazie Mshale wa Matumaini, kitabu ambacho kimeangaziwa kwa upana sana na Profesa John Habwe. Vile vile tukienda katika grade ya 8 tuna riwaya, na bila shaka riwaya inafahamika kama Wema Hauozi. Mwanafunzi ambaye sasa hivi yanisikiliza. Kisha kando na riwaya, kumbuka riwaya imeangaziwa na mwandishi anayefahamika kama Mstahiki Meya. Na kisha kando na riwaya hiyo pia katika grade ya 9 tunaangazia mashairi ama Hodi Hodi Mashairi. Ni kitabu ambacho kimeangazia mkusanyiko wa mashairi ama mashairi. Tuna mashairi mengi sana. Kuna wale waandishi pale malenga ambao wameweza kukusanya mashairi yao wakaiweka pale katika kwa njia ya maandishi. Tuna pale malenga kama watatu ambayo nitawaelezea tutakapokuwa tukiangazia kitabu hicho Hodi Hodi Mashairi. Na bila shaka katika shule ya upili tuna vitabu pia vitatu, tuna riwaya, tuna hadithi fupi na pia mwanafunzi pia tuna riwaya na hadithi fupi. Katika riwaya tunaangazia tuna riwaya gani? Tuna hadithi fupi pale, Mapambazuko ya Machweo na hadithi nyingine. Mwanafunzi ambaye sasa hivi yuanisikiliza, grade tunazungumzia sasa shule ya upili, na tuna Nguu za Jadi, nimekumbuka tuna Nguu za Jadi na ambayo ni riwaya. Kisha tuna Bembea ya Maisha ambayo ni tamthilia. Bembea ya Maisha ambayo inazungumzia maisha, panda shuka za maisha. Basi hayo tu nilikuwa nakupa na hapa tu maelezo mafupi kuhusiana na kila ambacho tutakuwa tukiangazia katika kipindi hiki kando na lugha. Na sina budi kukamilisha kipindi ambacho tulikuwa tuangazia jana kuhusu msamiati wa soko. Niliweza kuelezea kwa kuwa soko ni mahali iliyotengwa kwa minajili ya mauzo, ama nilielezea kwa kuwa katika kazi ya biashara kuna baadhi ya msamiati ambao ama maneno ambao watu hutumia katika kuendeleza ama kuwezesha uuzaji pamoja na ununuzi wa bidhaa. Na nikaelezea kuwa soko pia huitwa gulio na ama waweza ita chete, na chete hasa ni siku maalum iliyotengwa kwa minajili ya soko fulani. Mwanafunzi ambaye ama mtu yote ambaye sasa hivi yanisikiliza, chete ni siku maalum iliyotengwa kwa minajili ya mauzo. Na jana niliweza kueleza kwa mfano kule kwetu kuna siku ambayo ilitengwa kwa minajili ya mauzo maalum, ambayo siku hiyo ukienda mwanafunzi utapata labda kuna mauzo ya ng'ombe pale, chochote kile ambacho unahitaji utakipata, kwa sababu watu wanatoka katika sehemu mbalimbali wakija pale kuuza pamoja na kununua bidhaa. Basi siku iliyotengwa kwa minajili ya mauzo maalum huitwa chete.
Basi katika tukiangazia misamiati ya soko mwanafunzi, tuna misamiati aina ainati. Kwa mfano tuna aheri. Tuna aheri mwanafunzi, tuna aheri. Labda kuna wanafunzi ambao huenda labda umesikia neno aheri katika ama mahali fulani. Ehe, kuna jamii fulani ambayo pia hutumia hii kama lugha yao aheri. Sitataja. Kisha basi aheri pia hutumika katika maamkizi ambayo labda mtu akikusabahi ama akikusalimu ama akikujulia hali sabalheri. Iwapo ni wakati wa asubuhi basi utajibu aheri, ama masalheri wakati wa jioni utajibu aheri. Lakini kumbuka hapa tunazungumzia msamiati wa soko, na vile vile katika msamiati wa soko tuna neno hili aheri. Basi aheri ni bei ya mwisho ya kupatana katika mauzo, bei ya mwisho ya kupatana kwa mauzo ya kitu. Labda kuna unapata kwa kuna mtu anauza bidhaa yake ama kitu chake, na kwa mfano nguo, tuseme Mwana Isa anauza pale nguo, yuko katika soko yuauza nguo pale, na labda tuseme nguo ni shilingi 500, nguo ni shilingi 500, lakini wewe kama wewe mnunuzi utakuja tuzungumze, na labda niweze kukupunguzia bei hapo hata baada ya kuelewana nitakwambia basi toa hiyo nini, toa shilingi labda 400 ili uchukue nguo usiende bure. Basi ile bei ya mwisho wa kupatana ama kwa kupatana katika mauzo huitwa aheri. Msikilizaji au mwanafunzi ambaye sasa hivi anasikiliza. Kisha kando na aheri tuna msamiati aina ainati. Kando na aheri tuna ankara. Ankara mwanafunzi ni mkusanyiko wa bidhaa. Ankara. Ankara. Kwa mfano ukienda katika majina ya makundi ama nomino za makundi utapata neno ankara pale, ankara ya vyakula, yani aina ainati, aina mbalimbali za vyakula pale, labda kuna nyama, kuna mkate wa kupaka, kuna wali pale, pilau, basi kuna labda chai pale ama kinywaji ama vinywaji ukipenda, soda. Basi ankara ya vyakula. Vile vile katika ankara tukizungumzia kuhusu msamiati wa soko, ankara ni orodha maalum mwanafunzi, au orodha maalum ya bidhaa zinazouzwa mahali fulani huitwa ankara. Orodha maalum ya bidhaa ambazo kwazo huuzwa mahali fulani, hizo orodha kwazo za bidhaa ndizo kwazo huitwa ankara. Kando na ankara, labda tunabandika na neno hili jambo hili linafanyika sana. Linafanyika sana mwanafunzi, bandika. Kwa mfano siku hizi kuna zile simu zimetokea za lipa mdogo mdogo, kuna runinga ama televisheni zimetokea za lipa mdogo mdogo. Basi ni mambo ambayo yanafanya nini? Yanafanyika msikilizaji au mwanafunzi ambaye sasa hivi anasikiliza. Basi bandika tu ni nunua kitu kwa kulipa kidogo kidogo. Unanunua kitu kwa kulipa kidogo kidogo kwa sababu labda huna zile hela ama pesa taslimu ya kuchukua bidhaa hiyo, basi unaweza uza kwa njia ya kulipa kidogo kidogo. Ukienda katika lugha ya biashara utapata pale imeandikwa lipa mdogo mdogo ama malipo ya polepole. Mwanafunzi ama msikilizaji ambaye anasikiliza, natumai tu kwa labda msikilizaji, najua kuna baadhi ya kuna yule msikilizaji ambaye labda na simu ya lipa mdogo mdogo ama rununu, simu tunaita rununu au rukono, ni simu ya mkononi. Basi hiyo katika hali ambayo unafanya unalipa hiyo simu ama hiyo rununu au rukono polepole, malipo ya polepole, basi huitwa bandika. Kisha tuna bei rafu. Bei rafu ni ile bei ambayo sasa hapa hakuna mambo ya kujadili kuwa ni unasema mwana wa Isa wa Isa, tafadhali hiyo 500, hiyo nguo yako 500 sina 500 naomba niuzie 300, hapa hamna. Basi bei rafu ni bei isiyopunguzwa. Bei rafu, rafi sio rafu, tunasema bei rafi. Bei rafi ni bei isiyopunguzwa. Bei rafi ama rafi, tunasema rafi. Bei rafi ni bei isiyopunguzwa, yani kwa kimombo tunasema fixed price, bei isiyopunguzwa. Iko hivyo, nini ufanye nini, imeandikwa bei fixed price, yani bei rafi, bei isiyopunguzwa. Kisha labda tukiangazia tu misamiati mingine miwili kabla tukamilishe kipindi, tuna misamiati mingi sana. Tuna bima, na bima huwa ni shirika la fedha, na shirika hili bila shaka huwa linagharamia mteja ama linagharamikia mteja wake pindi apatapo nini, apatapo hasara. Basi twaita bima. Natumai kuna wale ambao wamejiandikisha na bima.
Kuna bima ya afya. Hata ukienda kwenye nini pale kwenye magari utapata kuna bima, wale walio na magari, labda gari lako likiharibika, kuna ile kampuni ambayo ulijiandikisha nayo huwa unalipa pesa fulani mwezi, kila mwisho wa mwezi. Alafu labda tuseme kwa mfano gari lako umeweza kupata ajali, maana unajua ajali haifanyi haibishi hodi. Basi baada ya gari lako kuharibika, na bila shaka kwa sababu ulikuwa umejiandikisha na kampuni inayotoa au inayotoza bima, basi hiyo kampuni itagharamikia ama itachukua hiyo gharama, huenda likachukua hilo gari lako ambalo limeharibika na upewe gari jingine jipya. Msikilizaji ambaye sasa hivi anisikiliza, basi bima ni shirika tu la fedha linalogharamikia mteja wake pindi apatapo hasara au maumivu. Kisha kuna maneno mawili ambayo ningependa kuelezea katika msamiati wa nini, msamiati wa soko. Tuna bucha na tuna buchari. Haya mambo mawili au maneno haya mawili huwa yanakanganya, au hii misamiati miwili huwa hukanganya sana. Kwa sababu zipi? Kwa nini nasema hivyo msikilizaji au mwanafunzi? Mara nyingi buchari, kwa lugha ya nini labda kimombo wasema butchery, ambayo tunajua ni watu tunasema ni duka lenyewe ama sehemu iliyotengwa kwa minajili ya mauzo. Lakini tukirejelea katika Kiswahili buchari ni tofauti na jinsi ilivyo pale katika Kiingereza, kwa sababu Kiingereza butchery ni mahali ambayo imetengwa kwa minajili ya mauzo. Lakini hapa buchari, kumbuka buchari ndio buchari ukitohoa, mbinu ya utohozi, mbinu ambayo bila shaka neno fulani hutolewa katika lugha labda ya Kimombo na kubadilishwa tu herufi fulani kalitadi lugha ya Kiswahili. Msikilizaji ama mwanafunzi ambaye anasikiliza mbinu ya utohozi, tutakuwa tukiangazia fasihi, nitaelezea zaidi fasihi andishi. Basi buchari sio duka, tafadhali. Buchari ni kisu kirefu ambacho hutumika kuchinja yule mnyama. Kisu kirefu kinachotumika kuchinja wanyama ndio huitwa kisu hicho ndicho huitwa buchari. Na bucha sasa ndio duka. Bucha ni duka ama duka la nyama. Na vile vile bucha ni mchinjaji, yule anayechinja wanyama ndiye huitwa bucha. Bucha ni duka na vile vile ni mtu ambaye kazi yake ni kuchinja nini? Kuchinja wanyama pale kabla kupelekwa wapi? Kwenye duka. Kisha kando na nini tuna china au doda. Tuna china au doda. Kuchina au kudoda ni hali ya kupitwa kwa mauzo ya kitu. Kitu kimepitwa, wakati wake umeisha, msikilizaji au mwanafunzi. Basi kupitwa kwa mauzo ama kupitwa na wakati wa kuuzwa kwa bidhaa huitwa kuchina au kudoda, yani expiry date. Ukienda katika bidhaa fulani kuna zile bidhaa ambazo kwazo ukienda ukiangazia pale maandishi utaambiwa fika kuwa bidhaa hii inafaa ifanye nini? Ichine siku fulani ama mwaka fulani. Ukienda hata dawa nini, tuna bidhaa nyingi ambazo huwa zinaandikwa pale kuwa zimetengenezwa siku fulani na mauzo yake ikifika mwezi fulani ama mwaka fulani au tarehe fulani mwezi fulani mwaka fulani utakuwa umechina, yani itakuwa ime expire. Itabidi pia wakati mwingine nitumie kimombo ili uweze kunipata kwa njia muktadha sana, mwanafunzi au msikilizaji ambaye sasa hivi yanisikiliza. Kisha tukimalizia malizia tuna msamiati mingi ambayo sitataja kwa leo, lakini nitakuwa nikiguzia guzia. Tuna dalali. Nakumbuka kwa dalali ni mtu ambaye hunadi bidhaa mnadani. Mnadani ni sehemu iliyotengwa maalum kwa minajili ya mauzo, ambaye kuna mtu fulani ameketi pale, ameketi ama anaweza tumia mbinu zozote, anaweza simama au anaweza keti. Na kwa hiyo sehemu bila shaka mwanafunzi au msikilizaji utapata fika kuwa anatangaza bidhaa zake pale, anatangaza bidhaa zake pale kwa sauti. Basi sehemu iliyotengwa kwa minajili ya mauzo ama ya kuuza huitwa nini? Huitwa mnadani. Kisha yule anayefanya kazi hiyo ya kuuza kwa kutangaza. Kunadi ni kuuza kitu kwa kutangaza bei. Basi yule anayenadi huitwa dalali. Kisha kando na dalali tuna labda msamiati miwili hapa ningependa tu niwaelezee kisha tukamilishe kipindi. Tuna deni visa na tuna deni fisa. Deni visa na deni fisa. Tafadhali mwanafunzi au msikilizaji ambaye sasa hivi anisikiliza, tuna deni hizi mbili, deni visa na deni fisa. Basi deni visa ama nikiweza kuelezea tofauti iliyopo baina ya deni hizi mbili, tuna ile deni ambayo imefutwa, deni ambalo limefutwa kwa kutolipwa. Msikilizaji, kuna ile deni Lile deni ambalo limefutwa kwa kutolipwa. Mtu anaamua sasa, wacha nilifute hilo deni kabisa, na alisahau kabisa. Basi na vile vile pia tuna deni lisiloweza kudaiwa kwa sababu ya muda mrefu kupita. Basi tuna deni visa na deni fisa. Deni fisa ndio deni ambalo limefutwa. Msikilizaji, deni ambayo mtu sasa anaamua kulifuta kwa kutolipwa. Hutaki kulipa deni, umenikopesha kitu, hutaki kunilipa, imechukua muda mrefu sana. Basi nitaamua nisema hapana, hilo deni limekaa sana, ninalifuta sasa kabisa, nalisahau kabisa. Na kuna ile deni ambaye sasa mwanafunzi au msikilizaji tunasema fika kuwa sitakudai sasa kwa sababu muda wake umepita wa kukudai. Sasa nitasema hapo, utasikia mtu akisema ukipenda ulipe, ukipenda usilipe. Kuna ile, kumbuka ile iliyofutwa, hiyo mtu anakuambia nimekuachia usilipe, tafadhali, nimekuachia kwa roho safi, tafadhali usilipe. Na kuna ile mtu atakwambia ukipenda ulipe, ukipenda usilipe. Hii sasa lile deni ambayo atakwambia ukipenda ulipe au usilipe ni deni visa. Lakini deni fisa hiyo amefuta kabisa, hiyo sasa ni kama amesahau kabisa na amekuachia msikilizaji au mwanafunzi ambaye sasa hivi yanisikiliza. Tuna mambo mengi ambayo tutaangazia. Tuna kifaa fulani ambacho ningependa tu niwaelezee nikimalizia. Tuna nini? Tuna kifaa kinachofahamika kama noma. Noma ni kifaa ama ni stakabadhi ambayo humruhusu mwanafunzi kuwa shuleni, yani hiyo kadi maalum ambayo humruhusu mwanafunzi kuwa shuleni, yani school ID. Ama vile vile ukienda kwa waandishi wa habari wana press card hiyo, basi katika lugha nyenzi ya Kiswahili huitwa noma, kistakabadhi na mruhusu mtu awe kuwa katika kazi ama mwanafunzi kuwa katika shule. Basi msikilizaji au mwanafunzi ambaye sasa hivi anasikiliza, tuna mambo mengi ambayo tutaangazia. Tuna maduhuli na tuna mahuruji ambayo tutakuwa tukiangazia. Maduhuli pia ambayo ni mapato kutokana na ama faida au mapato kutokana na biashara, au vile vile pia ni bidhaa zinazoagizwa kutoka nje ya nchi. Bidhaa zinazoagizwa kutoka nje ya nchi twaita maduhuli, ila hali mahuruji ni bidhaa zinazosafirishwa nje ya nchi. Tafadhali, tuna zile zinaagizwa ama huagizwa kutoka nje ya nchi, ikiingia sasa hizo ni imports. Imports ndio maduhuli, ila hali exports ni mahuruji. Export ni zile zinatoka, lakini import ni zile zinaingia. Kwa Kiswahili imports ni maduhuli, ila hali mahuruji ni zile bidhaa ambazo sasa zinatoka, zinaitwa mahuruji, yani exports. Basi kaditadi tamati nangangu nashusha kwa manjamu kedekede. Mwanafunzi, natumai tutatiana maunini katika kipindi kijacho. Kumbuka fika kwa nimekuwa wenu Mwalimu Issa Kubasu, mwalimu aliyebobea hasa katika lugha nyenzi tasnia Kiswahili, na tukutane katika kipindi kingine ambacho tutakuwa tukiangazia sasa fasihi kwa upana sana. Muwe na wakati usio na bugudha wala mishemishe. Wassalam.